Mbunge wa jimbo la Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga Emmanuel Charahani amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kufanya umaliziaji wa jengo la zahanati ya kijiji cha Kalama lililoanzishwa ujenzi wake mwaka 2008 na mpaka sasa halijamalizika, jambo ambalo linasababisha adha kwa kina mama wajawazito kukosa huduma na kulazimika kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kusaka huduma hiyo. Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyoandaliwa na halmashauri hiyo na kufanyika katika kijiji cha Kalama, mbunge huyo ameshangazwa na kitendo cha halmashauri hiyo kushindwa kufanya umaliziaji wa jengo hilo na kusababisha usumbufu kwa wagonjwa pamoja na wajawazito.
Nitakuja na mkurugenzi mwenyewe wa halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha jengo hili linakamilika kwa wakati, kwa sababu kilomita za kutoka hapa kwenda Mapamba kusaka matibabu ni mbali, zaidi ya kilomita 8. Kilomita za kutoka hapa kwenda Uyogo ni zaidi ya kilomita 12, 13 kama sikosei. Sasa mwanamama ana uchungu usiku, halafu hana usafiri wa pikipiki, ana basikeli, kuja kufika Uyogo au Mapamba ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo nguvu kubwa itatumika sana kuhakikisha jengo hili linakamilika kwa wakati. Hili naomba niwaahidi, nilikuwa sijafika hapa na hili nimejionea mwenyewe. Kuna swala limetajwa na kina mama walikuwa wanaiba pale. Ukiondoa umeme, changamoto ya maji. Maji si hamna. Mnaenda kuchimba kwenye mabwawa kule eti. Hatuna kisima cha maji. Niwaahidi tu ndugu zangu, kwa ujumla tu kwenye jimbo la Ushetu changamoto ya maji ni kubwa sana. Tuna kata 11 ambazo ziko kwenye upembuzi kwa ajili ya maji ya Ziwa Victoria, kata 11. Hizi tayari ziko kwenye utaratibu. Na kata 11 zitakapofikiwa maji, ina maana na maeneo yetu ya vijiji yatafikiwa. Lakini baada ya kuzungumza na naibu waziri wa maji Dodoma, nilimupa hali halisi ya jimbo la Ushetu. Kuna maeneo mengine wanapoenda kufanya tathmini ya kuchimba maji hayapatikani, wanakutana na vumbi. Kata nyingi ambazo zina changamoto hiyo. Tumekubaliana na naibu waziri kwamba tuangalie, na mtu wa RUWASA alishakuja, ameenda mpaka eneo la Ulowa kufanya survey ya kuangalia sehemu yenye mabwawa. Kama eneo halina maji, wanapopima wanakosa maji, basi tuchimbe mabwawa, tuvune maji, iwekwe mashine, alafu ile mashine ya ile maji yasambaze kwenda kwa wananchi.
Hata hivyo, risala ya jukwaa la wanawake wa halmashauri ya Ushetu linataja kuwa kwa sasa mfumo dume umeondoka, ambapo asilimia kubwa wanawake ni viongozi.
Ndugu mgeni rasmi, tukiangalia taifa letu la Tanzania, viongozi wanawake ni wengi kuanzia ngazi ya juu hadi ya chini. Hii ni chachu tosha katika maendeleo ya taifa hadi vijijini. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wa Ushetu tunatambua vizuri shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa zinatekelezwa na serikali kama ifuatavyo. Utawala bora. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wa Ushetu inapongeza serikali kwa kuendelea kuongoza nchi kwa misingi ya demokrasia, uwazi, uwajibikaji, uhuru na haki kwa wananchi wake, na ndiyo maana nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu. Elimu. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wa Ushetu tunaipongeza serikali yetu kwa kuendelea kutoa elimu bure, kwani kulikuwa na watoto walikuwa na akili sana, ila kutokana na uwezo duni wa majumbani wengi walishindwa kuendelea na elimu na kuonesha vipaji vyao. Mungu awabariki sana. Afya. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wa Ushetu tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuboresha sekta ya afya kwa kujenga hospitali kwa kila wilaya. Na leo hii tupo hapa kwenye harambee ya kujenga zahanati ya kijiji cha Kalama kata ya Iyogo, bila kusahau watumishi wapya kuajiriwa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Lwandale wa Katale anafafanua namna halmashauri yake ilivyofanikiwa katika utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu.
Halmashauri imetekeleza majukumu mbalimbali kama ifuatavyo. Imeendelea kutoa mikopo Kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu, watu wenye ulemavu, ili kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kuanzisha shughuli ndogo ndogo za kujiongezea kipato. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 2022 mikopo imetolewa kama ifuatavyo. Wanawake ni vikundi 23 na jumla ya fedha taslimu milioni 193,270 imetolewa. Mheshimiwa rasmi umetoa remittance na watu wameshuhudia. Pia vikundi vya vijana viko 11 na jumla ya shilingi milioni 71,300,000 imetolewa, na watu wenye ulemavu wako wawili au vikundi viwili, jumla ya milioni 4,500,000 imetolewa. Jumla ya vikundi ambavyo vimepokea ni 36 na vimepokea jumla ya kiasi cha shilingi milioni 269,070. Pia mgeni rasmi, halmashauri imeendelea kutenga fedha 10% na kuchangia katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Pia inaendelea kutoa mikopo kwa kutumia fedha zinazorejeshwa kutoka katika vikundi. Natoa mwito sasa kupitia taarifa hii kwa vikundi mbalimbali ambavyo vimechukua mikopo na vinastahili kurejesha, basi virejeshe ili kupanua wigo wa wanufaika, manake na wengine waweze kupokea mikopo.
Kutoka katika kijiji cha Kalama, kata ya Uyogo, halmashauri ya Ushetu, wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Paulo Kayanda, Mohab TV.